Sasa nikualike Alikiba kama mgeni rasmi, karibu sana, useme neno kidogo na kuashiria kuzindua rasmi ofisi yetu hii, lakini vile vile tutakwenda kukata keki pale. Karibu kwa maneno machache. Haya, kuna tangazo hapa, mwenye gari ya namba ngapi kaka?
548 IST BJY 46 500.
Kama ipo basi tunakuomba kidogo tusogezee gari ili shughuli nyingine ziendelee. Karibu sana Ali.
Thank you. Mambo vipi? Ah, jamani, mambo vipi? Au timu Ufaransa mko wengi hapa. Eh? Ndio mpira. Kikweli this is what we need sisi kama wasanii. Sisi wasanii kitu kama hichi tunahitaji. NJ7, smart solution, real results. Honestly mimi nimekuwa proud sana na hii kampuni muda mrefu sana, lakini revolution ambao wanakuja kuifanya ni it's a favor to us, yani favor kubwa sana. Ndio maana imekuwa ni rahisi sana mwenyewe kupokea mwaliko kutoka kwa ndugu yangu Issa Job. Anaielewa sanaa ya muziki, amekuwa engaged baada ya kuona mambo mengi yanatokea, wasanii wengi wanalalamika, kazi nyingi, kuna vitu vingi sana, sio tu mimi naongea upande wa wasanii, lakini kiukweli walipojikita ni ndipo ambapo tunapowahitaji. Vitu vingi vilivyotokea kuhusu wasanii, imebidi yeye mwenyewe afanyie kazi hili swala na akatafuta wataalamu wa kufanyia shughuli. Monetization wamesema kama walivyosema wanafanya vitu vingi. So sina mengi ya kusema zaidi ya kuwapongeza. Nawapongeza kwa sababu mabadiliko yanaanzaga kwa staili hii, kujaribu. Mabadiliko yanaanza kwa staili hii. You cannot see if you're not trying it. You have to do it so you test it. Ukisha test kwamba umeona kwamba kuna utofauti gani, if it's good then you're good to go. Sawa. Kwa hiyo la msingi ni kwamba ningependa kama wasanii wenzangu wananisikia, wanasanaa, watu ambao wamemsikia mtaalamu hapa akifanya presentation ya kampuni ya NJ7, wanakaribishwa sana. Wanakaribishwa sana kwa sababu vitu alivyoviongelea nadhani katika upande wangu wa sanaa yangu mimi vimenigusa. Vimenigusa ili tusiweze kuendelea kuteseka na vitu kama hivyo nini. Na mambo ni mengi, mambo ni mengi katika na muda mchache wanasema. Kwa hivyo kuna watu wanaweza wakawepo kufanyia shughuli yako, wewe ukarelax tu. Kwa hiyo la msingi ni kwamba tuwa support kwa sababu ni kampuni mama, kampuni zawa, ya hapa hapa nchini kwetu. Kwa hivyo mimi sina la zaidi ya kuwapongeza sana. Asanteni sana NJ7 kwa kujali. Thank you so much.
Shukran sana. Asante sana Alikiba. Sasa tunaomba usogee kwenye meza ya keki pale. Mariam MD nawe pia naomba usogee hapo. Tutakata keki hiyo kwa ishara ya uzinduzi rasmi wa kampuni hii NJ7, na baada ya hapo bwana Ali utapata kumlisha keki. Huyu ni managing director na act kama MD kwenye kampuni hii. Alafu baada ya hapo tutapata uwakilishi kutoka kwa wageni mbalimbali ambao wako hapa na kama ikiwezekana na kwa waandishi wa habari vile vile. Haya, kamata kisu mzee wangu,